Your time ni mbaya, twende home, eh? Twende home juu itakuwa aje, lakini remember that nguo nini kwa nyumba kuna nguo nita change.
Sasa nitakaa tu na hii leso hivi.
Juu hata mimi
Hata mimi sijui hii imetoka wapi.
No, mimi huku hivi nimekaa huku. Mimi huku hivi nimekaa huku for those days. Umeona? Na as for me, my guy hapa hivi, my cameraman aliniambia that huko home hakuna nguo zitavaa. Hadi viatu, hadi hizi za nani, my guy cameraman anapatia hivi viatu. Cameraman nichukue ama? Amesema hapana, watu. Sasa wewe itakuwaje? Mom pia huko home ana do. Eh?
Tutafanya nini?
Guys, venye mwana huyu ni sister yangu. Sister yangu.
Unaona hadi nimebomoa nywele.
Sister yangu alikuwa amepotea sana. Huyu ndiye alikuwa ananikea sana, ananifulia nguo kwa home. Like venye alisikia nimeenda bila kumwambia ninaenda wapi, akawa na wasiwasi. So nikaa hapa hivi for those days na nikaambiwa alipotea. So through my hard working na kuwa na hiyo imani na maombi, vile ambavyo niliambiwa na mtume, nilikuwa na imani na maombi.
Oh, leo tunafaa kuomba.
Na nikawa nayo.
Hizo vitu vilitoka wapi?
So nikaendelea kuangalia sister yangu, ndio nishampata, ndio ako at least nimeona. Nimemuona. Hadi nywele nimeona nywele sasa hii ni brown bwana. Yaani mbona yako iko brown? Nilikuwa black.
Yeah.
Guys.
Mimi nilikuwa unconscious. Kwa hiyo nilikuwa hata mimi sijui. Sijui walikuwa wananifanyia nini.
So guys, nimeona guys.
Nywele yangu hata sijui walinifanyia nini.
Guys, nimeona hata pesa ya nywele.
Hata nikitoa hivi inatoka kidogo kidogo.
Ukiwa na hapo pesa ya nywele, just send it to my number. At least tangu akuwe na at least hiyo nini nywele irudi form yenye ilikuwa. Na pia mwanambia manguo. Hii ni leso guys. Hii ni leso ya mamvai leso. Na pia nakapiwa support. So for me, mimi nashukuru sana kwa wale wameshare video yetu. Na vile jana ilikuwa jana hiyo tough mission venye ilikuwa na jaribu.
Thank you, thank you guys.
Nilikuwa najaribu ku defend, kujaribu ku, nini, as in, kuomba na hao nini wanapia. So imekuwa hard to me. So guys, mimi before niendelee maombi kwanza. Leo sisi leo omba kidogo, si ndio? So wacha my sis leo ni as in aombe kidogo, then mimi niimbe, then to continue. Yes.
Tuanze na wimbo ama nini?
Oh.
Si wimbo ninaanzanga, eh.
Tuanze na wimbo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe unastahili sifa, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni Lord, thank you for the day that you have up today. Thank you for saving me. Thank you for having my brother here.
Yes.
Asante Mungu, tumeona siku ya leo.
Ndio.
Mungu, asante Jehova.
Ndio.
Jehova Rafa, wewe ndo Mungu.
Ndio.
Mungu, tusaidie.
Ndio.
Onekania watu wote wanaotuona God.
Ndio, ndio.
Just see them.
Ndio.
Wasaidie God waweze kutusaidia pia sisi.
Ndio.
Waweze kupata kitu ya kutusaidia nayo God.
Ndio.
Muonekanie brother yangu apate nguvu kiamani.
Ndio.
Mungu, tunakuomba tusaidie tuweze kupata pesa ya nyumba, tuweze kupata pesa ya chakula, tuweze kupata nini cha kuvaa Mungu.
Ndio.
Mungu, nakuomba kwa kila anayeona hii video God, aweze kubarikiwa na aweze kutubariki pia.
Ndio. Ndio.
Lord Jehovah, tunakuomba kwa jina lako kuu.
Yes. Ndio.
Na kwa hayo Baba tunaomba na kuamini.
Amen, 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 amen.
Thank you Lord, thank you Lord for this day.
Guys, mimi sijui niwaambie nini.
Hey, leo nimeona light.
Niko na furaha.
Hey.
Niko na furaha sana juu pia sitangu na pia kwa maombi kwa sawa, haiko mbaya sana.
Jehova atuonekanie tu.
So guys, mimi niendelee kwa bado kuwapatia nini kidogo reminder about my sister. Venye nimwambia awali kwamba nywele yake inafaa Ifaa aweke nini peace nini like akuwe So ukiwa na hapo 200, 300, just send my number na pia tukaweza kununua nguo.
Nikuwe mtu anakaa mtu bana.
Mwenye ako na nguo hata pahali anipigie simu through call, my number hapo chini, ndio hapo chini. Na hata viatu ana hizi ni za my guy hapa hivi, cameraman zake hizi ni viatu za wenyewe amevaa.
Yes bana.
Pia mkiona venye yako tu guys, haiko fine, haiko sawa. Hadi hapa nasikia njaa mbaya sana.
Sijakula kitu ya maana guys. I have not even eaten. Kitu yenye inaweza nishibisha.
So Melissa, hebu ongea na watu waambie huko kulikuwaje nini.
Mimi hata sitaki kuremember kenye nilipitia. Juu hata
Just tu waambie tu wajue tu, wajue tu.
most of the time I was unconscious. Nilikuanga sina like hiyo, sijisikii kama ni mimi ni mtu wa ukweli ama niko aje. Juu tu sijui walikuwa wananidunga mashindano, sijui walikuwa wananitoa hadi damu.
Mashindano.
Wananitoa damu, wanakunywa damu yangu. Nakuwa tu nalala like kama siku 3 kama siongei, sioni mtu.
Alafu hizi bangles si vizuri kuvaa. Jua watu ni vitu kama hizi. Toa hizi bangles, si poa kuvaa hizi vitu.
Hata wanaweza kuwa ni hata sisi ni kama.
Hata mimi niliambiwa na mtume hivi vitu kama hizo tunafaa tukemee. Nakemea, toa, toa. Ni mbaya, si ndio? Nafaa utoe, tupa huko kwanza isionekane hadi penye niko, tupa huko. Sionekane hapa. Hizo vitu ni mashetani, achana na hiyo ingine. Hiyo ingine si ya bendera, ni bendera ya nini? So endelea kuongea na mafans wetu wajue uko aje.
So guys, mimi for the past sijui imekuwa muda mrefu, si ndio?
Kwa muda mrefu sana.
Nimepitia magumu. Nimeona vitu sijawahi ona hata hii in this world. Hey, bwana, nimeona watu sijui wanakaa aje. Jehovah, you are the one who knows all this. Watu ina traumatize haki.
Sasa nikuulize, venye hawa watu nilisikia habari kwamba ati they want to sacrifice you. Ni kweli ama?
So walikuwa wanashinda kunitoa damu ndo at least niache kukuwa na nguvu. Juu nilikuwa nawaambia kila saa nataka kutoka hapa. Nilikuwa najaribu naomba Jehovah Lord, Jehovah Jireh anisaidie. Hivyo sasa hawakuwa wanataka kusikia. Sasa wananitoa damu, wananidunga mavitu ndo nakuwa hata niko unconscious, sielewi nini nafanya.
Na huko
Sikuwa na nguvu, hawanipei chakula. Hata nilikuwa karibu kukula.
chakula yao ni gani kwanza ya watu?
Machakula zao, mimi hata sijui zinakaa tu damu damu hivi.
Hey.
Sijui ni hiyo damu ilikuwa natolewa ndo wanatengeneza nayo nini. Inakaa tu chakula. Ni kama ni ya mtu tu, ni vitu za mtu. Hata mimi sikuwa nazikula. Juu sasa unawezaje kula kitu yenye hujui? Mimi sikuwa nakula hizo mavitu.
So like venye ulikuwa huko ndani uliona, okay, do you remember sura za watu venye zinakaa?
Sasa sura walikuwa wamevaa sijui ma mask, saa zingine wanakuja kama wako hivyo wamejipaka paka mavitu kwa uso.
Jimi jana venye nilikuwa na wewe, nini jana venye nilikuwa naangalia wewe jana huku, nilikutana na watu wawili. Mmoja alikuwa msichana mweusi hivi, akanipatia warnings. Umeona? Ananiambia that kwenye unaenda huko hauwezi fikia sister yako, sijui nini nini.
Kuna kama msichana sijui ni msichana ama kuna kama mwingine tu mfupi. Unajua mimi hata sikuwa naona. Kuna giza hivi imejaa.
Na watu ni wengi.
Ni wengi hivi ukasikia wakiomba hizo maroho zao mashetani. Ukasikia wakiomba wanaomba ni wengi. Na wameshika watu wengi huko. Tunafaa kuomba hao pia watu wengine wasaidiwe na Mungu wakiwatokea.
Na nilisikia ati mkubwa wao ni jini Okulu, Okulu what?
Ni Okulu, ako huko, ako huko.
Yeye ndio ana powers mingi.
Lakini sijai muona, nimeona tu wafuasi wake peke yake.
Ose hayuko.
Yeye ndo mkubwa kabisa, yeye ndo wanaabudungu akimuita sijui Okulu, sijui aje.
Unajua kwa hii msitu nimekaa hapa hivi, nilikuwa na Karo jua katika nyara jua kienda wapi. So like nimekaa hapa hivi kwa hii msitu, peke yangu.
Sasa mimi unajua sijui Karo, sijui kama ni ako huko.
Unajua hata Karo hata mimi sasa chichoka. Mimi hadi sasa mchanganyikiwa mambo mengi, lakini nashukuru Mungu nikupata wewe. Kwa hiyo hapa ndani nimekaa hapa hivi, mtume aliniambia ni fast for 7 days. Ndio namalizia.
Oh, naenda tulikuwa tunalala hapa hivi.
Yeah, juu hapa hivi hii place siwezi move. Hata muona venye kwa hivi na nini, sema venye kwa hivi kwa nyumba. Nikapiga hesabu, nikienda hivi hapana, si vizuri. Unajua mtume aliniambia nikae hapa. Na nikienda hivi na yeye kwa nyumba itakuwa ni nimebreak law za mtume.
Ukae hapo usinini. Sasa nikienda huko.
Umeona? So mimi hapa hivi nimekaa hapa hivi as in, naomba tu Mungu wangu, naomba tu Mungu wangu.
Tuombe tu Jehova.
Naomba tu Mungu all the days, siku zote.
Until nimekupata wewe.
Haki hiyo imani yako ndio imenisaidia nikapatikana.
Eh? Until. Yeah, so hadi so guys manze.
Thank you Lord.
Guys, jaribuni tu please. Yenye tuko nayo hata kama ni 50 bob. We will appreciate.
Just try.
Namba iko hapo chini hapo, namba yangu iko WhatsApp. Mwenye kwa na 50 bob anatuma hapo 50 bob, tutashukuru sana na tutakuombea daily hadi ikuwe mingi, iongezeke iongezeke manze.
Mm.
Alafu kuna wenye wananiambia ati oh, Ibrah juu nguo navaa juu ni mbaya nini nini. Mimi guys, mimi hii place as in mimi nguo zangu, hii nguo si yangu, ni cameraman uvaa hii nguo. So like umeona like hapa hivi says move, si ndio?
Mm.
Hapo hivi kana daily hapa nikiomba, saa zingine mko hadi sina nguvu, niparara mguu.
Eh, si ndio na jana venye tuliomba.
Hii nguo ni kama ni ya mtu wetu wa cameraman. Tunamjua ndio hapo nyuma yetu hapa.
Mm, haki haki hope tu hizo mashetani.
Sasa alipatia hii nguo nivae ndio nisikae like nimeparara sana, umeona?
Na walikuwa huko pia wanaongelea mama yetu.
Eh, mama yetu.
Mm. Wanasema ati venye wewe ni hard sana kupatikana. Wanataka wapate pia mama yetu.
Eh, mama yetu tena.
Haki mama yetu. Mm. Wanataka yani hawataki kuachilia familia yetu. Wanasema tu familia yetu. I think we are very precious juu tuko na firmness na God, tunaomba sana.
Kai.
Wanataka tu familia yetu. Na so walikuwa wanasema tunataka after wewe ndo tukisha kumalizia tunashika mama yako na yeye.
So wewe tena mama yangu tena. Guy,
Walikuwa wanaongelea sijui mambo za chupa, sijui mambo za nini.
I remember the other day nilikuwa pale, nilikuwa naangalia around hivi, if naweza pata hadi kama maji ya kunywa at least kunywa tu maji.
Mm.
Two people came in front of me wakaniambia that chupa moja juu ni ya nani, hii ni ya sister yako. Hii ni ya watu. I remember.
Eh, hivyo venye sikuwa najua mahali niko, kumbe walikuwa wameniweka kwa chupa.
Eh?
Ni kama walikuwa wameniweka kwa chupa juu mimi sikuwa najisikia, sikuwa najielewa. Na wakaniambia akimaliza kunywa damu yangu wanafuata mama yangu. Juu wewe umeshindikana.
Mimi kama si mtume Oktoto kunipatia hiyo fasting, aki wala singeweza.
Ako na maagent hivi wengi.
Lakini tukoje na imani tu.
Tukuwe tu na imani.
Imagine hawezi.
He cannot, huwezi.
Lakini unajua hii place hawako mbali. Wako tu within. Si ndio?
Wanatusikiza tu maybe. Mm. Kwanza venye wanaona mimi nimerescuiwa sasa hawana mtu mwingine, wamebaki tu na hawana mtu mwingine wa familia yetu. Wako na tu watu wengine huko.
Wewe wacha kwanza hawa watu wetu, if mtu mmoja atakusaidia kwanza, eh? Ni wewe una nguvu.
Mimi sina nguvu lakini.
Pole pole. If mtu mmoja atakusaidia kwanza, tubuy nguo yako kwanza, at least ukuwe vizuri hivi, at least hadi nywele, hadi huko nyumbani huko, don't go.
Mm.
Feel fit huko nyumbani. Wacha tu fanya hivi. If mtu atakutumia do ya nguo, ama nywele, tambia awagai ya cameraman aende kununua nguo huko, ukuje uvae.
Naenda. Mm.
Juu mimi huko nyumbani si safe.
Mm.
Kama mom pia they want my mom, ni our mom huko hivyo.
Wanamtaka.
Ah, si safe. Imagine na feel kama si safe. Na feel sana. So we relax kwanza, tujue tutafanya, si ndio?
Mm.
Eh,
Mm.
wacha tu nini tukuwe na imani tu. Najua tu kwamba so
Tunafaa kuomba sana. Tuombe mama yetu. Usishikwe na hizo juu mi shida yenye nimepitia huko siwezi taka mtu mwingine apitie. Hata naomba wenye wako huko pia wa rescue tu na Mungu wake.
mm,
Wapate tu rescue wao. Hey, naja tumewekwa different places. Hata huwezi jua hao wengine wako wapi.
mm.
Huwezi jua, lakini wako unasikia sauti zao.
Na hiyo place ulienda, kuna pia nini, kuna huko watu hii huko nini?
Mm. Wako wengi. Kuna watu wasichana, lakini sana sana wanataka wasichana.
Wasichana.
Eh, watoi wasichana, kuna pia vijana sijui ni like hata sielewi.
So ni wengi.
Ni wengi, lakini huwezi waona, wewe uko side yako lakini unasikia sauti zao.
Mimi kivyangu I must help those kids.
We must help them in Jesus name.
Hata ikuwe nini, hata wakuwe wangapi. Vile niling'ang'ana jana kutafuta wewe jana, ni vile nitakuwa huko.
Hey, my agent ni wengi.
Mimi alai mimi Melissa,
Mm.
watu maagent wanne juzi, si wanne, wawili, they try to attack, kunijaribu kunimaliza, lakini Nilikuwa na at least nguvu fulani hivi azini. Unajua mtume alinipatia ma advice.
Mm.
Umeona? Ile nitakafanya hivi na hivi. So like nikawa na hiyo imani, umeona? Juu pia through my fans hapo hivi waliniambia IBRAH kuwa na imani nini nini. Pia na wafollow, umeona? Kanaambia omba, omba kila siku ukienda wapi hivi, omba. So mimi hadi hapa nilikuwa hapa juzi hadi leo usiku, nini usiku hapa hivi tulikuwa na wewe usiku. Kwa hiyo baridi hapa, nilikuwa tunaomba tu Mungu.
Wala ni baridi.
Naomba tu Mungu, naomba tu Mungu. So guys, bado na remind, I'm just reminding. Please, ukiwa na something small yenye uko nayo tu wenyewe matu IBRAH ama Melissa.
Hurumie tu, hurumie tu.
Hata mimi sitaki mimi do help my sister. Ako tu hapa. At least mbaie tu nguo guys, mbaie tu nguo, ana viatu. At least aweze kukula. Mimi nafasi, mimi siwezi kula. Mimi nafasi bado, sawa? Siwezi kula mimi saa hii. At least wewe kule upate nguvu ndio tuone vile nitakufanyia, sawa? Juu bado hii place kwa sana kama msichana si vizuri, ni si safe sana, umeona? So guys, mimi namba yangu iko tu hapo. Iko tu hapo namba yangu kwa hapo kwa juu ya hapo chini ya nini yangu hapo chini kuna namba yangu hapo. Just send there, then nita appreciate sana na nitaambia pia mtume aombee sana na aweke maombi. Thank you so much for this video. Mbarikiwe sana.